Nataka kuniambia nini?
Aki.
Okay, sawa, sema basi. Ongea. Nataka kuongea na hii simu, ongea, ehe. Una kitu nimemfanyia? Do you know I've not done anything to Shinya Uyoma bibi? Do you know I've not sijamkosea palipopote?
Yeah, I know.
And she just chose to come kwa platform kuniharibia jina na hakuna mali nimemkosea. Imagine I've not done anything wrong to this woman. Huyu mwanamke hakuna mali nimemkosea. Nilitoka kwake vile Maureen alikuja kuniambia wanataka kuni charge 300,000. Akakuja kudanganya hapa eti nilikuwa nataka kuua Roy, kuua Edna, kuua uongo. Like
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Poki Woro, Dorian Parks, Poki Woro, ekichako.
World fades away and the wild calls your name.
Hakuna holiday. Hakuna holiday.
We, mnajua nini yangu ilikuwa imekataa hata kutoka unmute. Mmenyamaza aje? We, Morina amekasirika. We, dakika moja up me. Hey. Hey, niliambia yako shi aachane na story mingi. Akiwa si anakuanga na pressure akimtamaliza.
nani huyo?
Nikamwambia ati aende tu
Wacha nikwambie kitu. Shinya Uyoma ameshaamua anakuja kwa TikTok. Si kila mtu akuje tu, kila kitu itolewe ya you guys.
We,
Watu wanaogopa nini? Let everything be put out in the open. Si ameamua anakuja kwa TikTok. Si yeye ndiye alianza uchokozi hawa. Nani alikuwa amechokoza Shinya Uyoma? Nani?
nadhani alidanganywa na watu.
Nani alikuwa amemchokoza? Nobody. Alikuwa na tamaa ya pesa. Hiyo ndio ilikuwa inamsumbua. Alikuwa na tamaa ya pesa. Nani? Maureen. Umemute tena.
Yeah. No, sorry. Yes, D.
Ebu sema story ya Edna na vile ilikuwa because kabla hujatoa recording explain tuelewe.
Ah, recording nataka kuzitoa. She anakuja ameniambia ati alisema sijui anani address 8 p.m. Kenyan time. Hajani address, sioni recordings. Nataka akuje sasa ni 8 am. Sitamngojea sana akuje ani address. Mambo ya Edna when Edna was trolling you
Ati alisema anakuaddress saa ngapi?
8 p.m. Kenyan time. Sasa sijui kama alini address ama hakuni address. Mi nimesoma tu hizo messages hata sijamaliza. How can you sit down and write 47 messages?
We alikutumia messages
Unaandika maparagraph maparagraph maparagraph.
akisema nini?
Hatuna si ati ananitukana ati oh, kumbe nilikuwa na mrecord.
What is she said?
Yes.
Yeah.
Koma.
Nafikiria ati mimi naweza ni hey.
Which means umekuja hata mi kunianika.
Sitaki kuambiwa vitu zenye sikufanya.
Yaani umekuja hata mi kunianika.
Sasa na wewe hata nikikuanika ni nini mbaya ulisema? Nothing. Eh?
Guy.
Yes, si hata wewe unaturecord. Relax.
Hapana, nani? Huyu si Maureen mwenye alikuwa magazeti. Huyu ni Maureen mwenye alikuwa moderator wangu. Huyu ndio Shi alikuwa anashare nayo vitu, anaenda huko kumwambia vitu, Shi alikuwa anaenda kwake huko. Beauty, kwani hauna network?
Muniite tu sasa Marines so that kuna
Ona Diana,
Yes, huyu ni Marines
difference.
Diana,
Yeah.
guys. Huyu ni moderator wangu Marines.
huyu ndio Marines, alafu huyu ni Chantel ako hapo chini mwenye anauliza hizo maswali.
Eh, huyu ndio Marines. Nimeona shate.
So, okay, tusitoke off topic. Mambo ya
Yes.
Haya.
Edna, let me tell you, ilikuwa ni akwe tracked na mapolisi, lakini wakati Edna anashikwa atandikweko makofi, you get? Haikukuwa ati ni maneno ati Edna anakuwa tracked ati anini. And every time we used to have a group call, ndiye aisema yeye anadilingi na vitu zake legally, and I have that recording. There's a part aliaituambia yeye atadeal na vitu legally. Mtu mwenye amemchokoza, mwenye ameshika watoto wake, anaenda nao kotini. So hizi stori zenye Shinya Uyoma na cook up ati yo ilikuwa sijui Edna tumiwe majambazi sijui nini, no, ilikuwa ni polisi ndo walikuwa wana track Edna. That's all I can say.
So what happened? What changed? Alikuja kukuambia nini? What happened? Nini ilifanya Edna kushikwa?
Nini ilifanya Edna hakushikwa? Let me remember. Mimi hata sahii niko na hasira.
No, vile alikuja kukuambia ati anataka pesa. No, like ati nataka kulipa pesa kidogo kwa polisi.
Sijui alisema ati oh, ati pareni Diana ni pare, ati oh, fikiria ati Diana anataka tu kutoa 50,000 kwa hiyo kazi.
Morning, good morning.
Nikamwambia hey, si hata 10 ama 20,000 inatosha kutrack mtu na ashikwe apelekwe kotini. But before that there was a case ya huyo ndugu yake alikuwa ndani, hata mimi aliniomba pesa. And remember, D, I shared with you screenshots when I was home. Ngoja nianzie hapo. Remember when I was home, sikukuwa na pesa ya kulipa workers and I was traveling back and my account had a problem, so singeweza ku withdraw pesa. I contacted she and told she anitumie 10,000. Nilipofika Dubai, I sent she 15,000. Alinipea 10,000 na nikamrudishia 15,000. So who gained? Ati akapata uliniomba 10K sijui. I just did because I was in a fixed situation and I couldn't use my card. And another thing, hiyo wakati ndiye alianza hizo shida za pesa. So yeye alikuwa anataka pesa zaidi, but already mimi alikuwa ananiambia ati yeye anatafuta njia yoyote yenye anaweza pata pesa afanye nini, atoe nayo ndugu yake ndani. Hakuwa anatakaga kuniambia ndugu yake alifanya nini. So later ndiye akaniambia ndugu yake ameshikwa na murder case, na hiyo murder ilifanyika Migori na ilikuwa ni family. First nilikuwa na nilimdanganya ti ni ya watu wangapi, akaniambia four people. So nikajifanya tena four people ama five people, akaniambia ilikuwa tu watu wanne. Sasa nikamwambia na walifanyiwa nini, walikatwakatwa ama walinyongwa ama ni nini? Akaniambia ati sijui hata kwa sababu ndugu yake hakukuwa na madamu ama nini. So mimi venye nilisikia hivyo, mi nikasema we, mimi siwezi musupport ati ndugu yake atoke, wacha tu aende kotini, kama hayuko guilty atasaidiwa. But she used to cry so much. She used to cry to me so much, nimsaidie, nimsaidie. Nikampatia namba ya DCI mwingine hapo.
Huyo DCI akaangalia hiyo kesi akamwambia, what we can do now, 'cause hii gari ni ndugu yako ndiye alikuwa akiendesha hapa Nairobi, chenye tunaweza fanya ni tukusaidie ndugu yako afanye nini, akuwe state witness, alafu atoke akuwe sasa kama mshahidi wa gava. But the guy needed money, 300,000. Sasa si hapo ndio ika nani anaitwaje? Hapo ndio shi sasa akaanza kusema pesa atatoa wapi, pesa atatoa wapi. So alichange bei yenye alikuwa na kupigia, anasema oh, au mapolisi wanataka pesa ngapi? 300,000. And also akaeka Maureen asishike simu kama wewe hauko kama yeye hayuko karibu. Tena anatuma message. Hey. Ati Maureen asishike simu kama yeye hayuko kwa hiyo call. Ati na akishika simu ati akuambie tu ati niko busy, niko sokoni, ati sijui anauza omena, ati sasa ati ako busy haezi ongea kwa simu. Ati mpaka akuwe added kwa call. So the thing yenye meleta hii shida yote when ukaamua ati hii 300,000 mimi siwezi lipa, and you pulled away, ukasema wewe uta deal na mambo zako sasa kivyako, kama ni polisi utajitafutia mwenyewe na upursue Edna kivyako. Sorry, ni messages zina pop up. Hebu acha niweke do not disturb.
Tusome iko message.
Cinderella.
Yes, namesake.
Cinderella.
Yes.
Sasa nimechemka, hata I wish tu ningekuwa jirani wa Shi, ningeenda tu kupiga teke au mlango yake.
Yes. Catalina, tuko poa. Diana, good morning.
We. Yeah, thank you for the gift.
Aki Diana Rose.
Nakwambia mimi unajua hata mi niko tu hapa nimemute juu hata si mi pia naanikwa. Wacha ni mute. Yaani Maureen ukisema kitu si ukae hata useme ya shi peke yake unanianika hata mimi. Wacha ni mute wada. Ehe.
Mimi a student ulisema record, record, Google, Google. So mi venye niliingia hii TikTok, we nikaona recordings zinachezwa, mi pia nilianza ku record. Hey, yeah. So ni hivyo.
Kwa hivyo hata mimi ulirecord.
Wacha nikwambie, siku hizi nimejua iCloud. I better pay per month and then everything is stored there. If I need it, kacha na ileta. Hivyo tu.
Haya.
Kabla sijapakwa mamavi. Hey. Shi kuja utoe recordings zako na mimi nitoe zangu, sitaki ufala. Toka haraka haraka. Juzi ulikuwa na bweka bweka magazeti. Toka leo tupambane. I have the time.
Diana.
We,
Lakini watu wanaitwa Maureen, umeona vile asira yetu inaendanga kidogo ikipanda ikipanda ikipanda.
Unajua mimi amenishtua, unajua hapandangi platforms at all. Hajawahi hata kupanda. Amenishtua, nimesikia baridi imeniingia.
Unajua Judge, unajuanga nani Marings apandangi kabisa, hata ufanye aje, anakuanga mtu wa kucheza comment section. Unye amesema up, mi nikasema maybe anatu enjoy, mi nikashtuka.
We.
He?
Diana, kaa kwa kutulia.
We, hapa ni kunoma.
Nimetulia aki. Lakini Maureen usiseme zote. Ai, ha.
A student najua the way nataka shi akuje. Hii ni war. Hii Echoes of War ndio hii imeanza. Hii tu shi syllabus yako inataka kukimbia. Me I have nothing.
Sound of Silence, imagine nilijitoa kwa Shinya Uyoma September.
Nothing to lose. Yeah.
Mimi ndio niliacha kuongea na Shinya Uyoma, imagine. Na unajua yeye anakuja hapa kwa TikTok kudanganya watu ati yeye ndiye alinitoka.
Vile Maureen alikuja akanipatia recording ya Shinya Uyoma akisema lazima nililipe hiyo pesa, kama sitalipa 300,000 hakuna vile ataendelea tena. Akamwambia Maureen eti anaambia nani, anaambia ule mama wa Maureen huyo mwingine eti asishike simu yangu unless ni group call. Tena ati Diana anafikiria ataongea na huyu mama akiwa peke yake. Unajua mi nilishtuka, nilifreeze, sikuamini ni yeye na sikumwambia. That is how nilitoka kwake, that is how nilitoka nikaacha kumwongelesha. Unaona, wacha nikimbie.
Yeah, because she wanted to use that money aende atoe nao ndugu yake kwa jela, ilhali ndugu yake ameua familia ya watu. Eish.
Imagine familia ya watu wa tena walinyonga. Imagine ndugu ya Shinya Uyoma walinyonga familia ya watu watano wakakufa.
Akae huko ndani.
So brother alikuwa ameshikwa, alikuwa anataka ku
Ngoja di, wacha nikuambie hiyo pesa ilikuwa ndugu yake aende kotini, alafu sijui apewe bond or something cause hawakuwa wamepatiwa hiyo bond. So si unajua tu kotini huwa kuna hawa wazee wazee wenye wanakuanga na mashamba. Sasa akikupatia title deed yani unaweza weka anaweza tumia shamba yake kukuwekea sijui bond or something. So akaniambia akipatiwa kama ni 1 million ama sijui ni 1 million bond ni kama ni 1 million unatoa 10% 100,000. Sasa huyo mwenye title deed ndiye analipwa hiyo pesa. So she wanted like 300,000 ndio imsaidie. So yeye akuje tu, kama hiyo mambo ya ndugu yake ndio imemuuma sana, nimetoa hapo nje, akuje na zangu pia. Akikuja na hizo sasa, wacha, unaona venye Cinderella alicharaza jana, shi nataka kukucharaza hivyo. Na tena usidhani sitapata platform na views za kukucharaza wewe. Hey. Nitakucharaza mpaka na video ya huyo bwana wako mwenye amefura tumbo. Nitakanyaga hiyo tumbo yake mpaka pupu mavi zote ghasia.
Umesema bwanake anaitwa Hey, na si ni bwana ya mtu, si unajua she ni third wife wewe.
Huyo ni bwana ya mtu na kwa wacha nisiseme zaidi.
We, unakosa kusema zaidi na
Shi itema nyako itema pio pio wuoge odno. Ibi address akiki address ai WhatsApp gasiani takataka.
imagine eti anasema ati her life is in danger.
Yes.
Hey, hey.
Kikitema shi ati ni your life is in danger, na wewe ndio ndugu yako ni muuaji, hata unaweza tumia ndugu yako kuua watu.
Imagine, imagine.
How can you be in danger?
Hmm?
Uogoko pio.
Ndugu yake walienda wakaua.
If you think I'm always scared, hey, think again. Think again, Shinya Uyoma, think again. Kama ni mbaya mbaya. Eh? Hey, maye. No, Shinya Uyoma is beautiful. LJ. LJ wa kutupa makoho. Shinya Uyoma is a beautiful girl. She only has a black heart. That's all.
No, I think she just became greedy. Alikuwa greedy alafu I think kina Okaro walimdanganya.
Yeah.
Alifikiria atapata pesa kutoka kwa gifters.
Shinya Uyoma mwenye hata akitukanana na ati akimtishia mambo ya 5K ashapiga ma screenshot ashanitumia kila kitu. Iwe na fuo ini. Wewe ulikuwa ukituma tu message hivi na zi screenshot kacha. Hata we kikitema hii. Na screenshot kabla hata hujafinya deleted for everyone. Yeah. We kuja kuja na kungojea leo.
Eh, Inakaa basi kuaddress ehe.
Aya, Wacha ni huyu LJ wa kutupa mahoho.
Mm?
Ni vihoho, si mahoho.
We specs koma, specs koma kabisa. And to think ati alikuja kusema hapa ati nilikuwa nimemtuma kwa mganga kuchukua views za Nyako. Shinya huyo ni mchawi.
No, we never talked about that. It was about a job.
Can you imagine? Naya.
Hata iko about mwanaume.
Yani
It was about a job.
wacha nikuulize even that. The day yenye niliambia huyu Shinya Uyoma alikuja kuniambia aje juu ya Jacqueline ati afanye nini?
Hmm?
Hebu sema, kumbuka.
Shinya huyo Masindi alisema ati uue Jacqueline.
Yes.
Hmm? Na ukamwambia you can't do that. You have kids. Unaona, mi kata no buoga. Like she thinks of worst things to do to people. I didn't understand mpaka akakuja na hii nini
Nili freeze
Why
situation yenye ndugu yake yako.
guys.
am I not surprised?
Nakwambia Judge Cinderella nili freeze huyo mwanamke vile alikuja kuniambia hivyo kiju. Imagine. Alikuja kuniambia, yani tulishtuka sisi wote.
Oh, Rosie unasema ya Nyako ni Maureen ndiye alisema. Maureen was not in that time when she sister was going to Uganda where I sent them to. Maureen came later wakati wa polisi. Kwanza huyo Maureen ndiye alileta huyo polisi mwenye alikuwa na track nani Edna.
Edna.
Yeah, so even if Maureen was saying that, hizo ni vitu tu walijiekelea. But story ya Uganda hakukuwa na hata story za Nyako.
I think alikuwa anaongeza chumvi ndio Nyako akuje aingie akuwe part of the issue. I think alikuwa anaongezea
Yeah. But Nyako was never in a conversation.
vile alikuwa anasema her life is in danger.
Mm.
Hmm?
It's Bobo in this world, do anything to keep yourself safe.
Ngoja, ni mimi na address.
Eh?
Nilifake kuna kifo yako imepotea.
Do anything.
Takataka mbaya kama ngozi ya matako.
Cinderella, umesema nini?
Kuna mahali kifo yake ilipotea. Na
Unajua hata hiyo siku umesema tone moro na kamoro. Unajua udem mimi alinishtua ati wakisema ati ako na chai, sijui ilikuwa sijui ati chai ana, nikasema is this Shinya Uyoma normal? Ako normal kweli? Imagine huyu mwanamke akakuja kuniambia kwa simu. Unajua hiyo recording, yani mpaka hata na yani naiogopanga hiyo recording. It's one of the most saddest recordings I ever recorded for someone. Yani nilimuogopa hiyo siku mpaka akasema tupeleke nani 6 feet under, tupeleke Jacqueline 6 feet under. Na hiyo ilikuwa ile siku yenye Jacqueline alitusi watoto wangu, si unakumbuka?
Yeah.
Akasema huyu mwanamke mi nataka tu nani amuue aende 6 feet under. Hey, nikamwambia mimi niko na watoto nimezaa, siwezi nikaua mtu.
Shinya Uyoma, we are waiting for your evidence.
Yes, because us
Shinya Uyoma, bring out everything. Unanisikia? Penye nilikuwa nasengenya Diana na wewe, and just know I never said anything bad about Diana. So wewe leta hizo evidence zako. I was going with the flow of what you are telling me. Sasa toa hizo evidence, leta evidence za sijui anataka D amesema anataka kuua Lady Jacqueline, leta evidence ya Edna na leta evidence ya viewers wa Nyako. Unanipata?
alete.
Aso Nyako yeye mwenyewe alijichongea. You had a very good support system, but your pride ndio ilikufanya ukafika penye ulifika. If you could have treated akina Ayeko and Merupriti and all those women that were around you, saa hii bado ungekuwa unakula poa.
Anyway, Shinya Uyoma, acha nisidivert. Shinya Uyoma akuje tu. Na ngojea evidence zake. Ati naamka asubuhi napata unani address kwa WhatsApp. Kikitemie gasiani nyathi ochot. Idhi chodo chuor ng'ato be moketi kanyo. We. Hey.
Alikuwa amekaa, nilimwona amekaa kwa platform na Miamor, amesahau alikuja kutuambia vile Miamor aliiba pesa za watu wa chama.
Wewe. What, yeah, I even have that recording. Ati mpaka akatuma rafiki yake huyo Maureen, ati Maureen, huyo Maureen wake mwenye anazurura nayo huyo, ati huyo Maureen ndiye akaambia Shinya Uyoma asikuwe na hasira.
Eh? Nawe.
Maureen akamuongelesha tu pole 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 mpaka venye alilipa hiyo pesa. Alipolipa hiyo pesa akamtoka.
Na ndio huyo alikuwa amekaa kitako hapo eti ana gaslight Shinya Uyoma.
Na ulisikia ile part yenye alikuwa na sijui Grace amempigia, anaambia Grace, Grace ngoja, kama niko kama tukufe wote.
Ajui Shinya Uyoma.
Leo ni leo. Get bullshit.
Grace akuje na Grace pia unasengenya. Shinya Uyoma amesengenya kila mtu. Mpaka alikuwa anasema vile usiwahi kutrust Mluya.
Nakuambia
Amesengenya
hata sio hiyo tu, hata Grace akitumiwa pesa na mtu kwa platform anakuja ananiambia, oh, unajua Grace alitumiwa pesa haizi hata nigawia na venye mimi na nini na keep platform yake lively. Una keep platform gani lively kusema ati tap tap the screen, twende nalo? Hiyo ndio ku keep platform busy. Huwezi hata changia anything logic. You are so boring.
eh? Yaani alikuwa anaongelelea watoto na amesahau kijana wake. Si wewe ndiye alikuja kukuambia kijana wake alitolewa shule kwa nini?
Kijana yake alifukuzwa, they were a group of boys, sijui hakuniambia the nini the how many, but aliniambia walipatikana kwa hiyo kitendo ya homosexuality and he was alikuwa alifukuzwa shule for like suspension yenye hata baba yake ndiye alienda kucollect huyo kijana shule, akaenda kwa village and huko Maseno, si unajua natoka hapo Maseno, ameoleka hapo Maseno, ni karibu tu na shule. Wenye wanajua after hiyo Maseno school kuna hiyo police station, alafu kuna hiyo rough road hapo, hiyo junction, kuna hiyo rough road ya kuteremka. Shi ananyalo manyi. Hey. We mi nakujua everywhere mpaka penye umeoleka.
Ati alikaa.
Akakaa hiyo after hiyo 2 weeks ndio akarudishwa tena shule. Alikaa village, hakuenda hata hiyo Nairobi.
Ehe.
Sasa wewe kuja na nitoe recording ukiniambia hizo vitu, ukisema ati aki huyu mtoto wangu venye anakuanga mpole, si kuwa ninajua hizi ndio vitu zenye ameanza, ati anakuanga tu kivyake kivyake. Niko na hiyo recording shi. Sasa kuja toa zangu tuendelee na hii expose, ijaisha bado.
Umesema ndio tumeanza. Umesema mimi nipoe nisiongee, nikae tu, wewe ndio unataka kudeal na hii.
Sasa mimi ndio nataka kuendeleza hii expose. Shinya Uyoma, uogoko, come and address me. Na uache kutumia different numbers kunitumia message. Unanipata? Toka tu penye uko haraka haraka. Na nionanga nimenyamaza, naongea polepole, unafikiria mi ni paka yenye imenyeshewa. Karaikia hii.
Anasema watoto wake wako discipline na wanatomba watoto wengine kwa
Hey, tetea boy child.
Oh, eh? Tutetee boy child.
Tetea.
Wada. Hey, kila mtu ako na stress kwa nyumba yake, lakini za shi
Mimi naleta mimi za Shinya Uyoma zilikuwa too much, you can't handle. Mara ameamka usiku amepigwa kofi na bwana yake, anataka umcomfort.
Hey, yeah. Shinya Uyoma, niko mpaka na recordings yenye bwana yako alikuwa mgonjwa na kohoa kohoa, alafu unateremka chini unaniambia akohoe tu. Mimi hata shilingi ya kumnunulia ko siwezi. Wacha nipate namba ya bwana yako, nitamforwardia hiyo part. Tuende nalo nione pene wewe utapata za watu wa kwetu.
Wacha nikuforwardie namba ya bwanake, nimemwona ako kwa WhatsApp. Tuweke tuforwardie mpaka ile penye alikuwa anatuambia vile ana nini, ana date huyo principal wa shule wa Maseno ya Mr. Peter. Yeah.
Ornapita, nitumie namba ya bwana yake Benjamin Migolo.
Yeah, wacha ni Benjamin.
Koleto Piata gimimanyo naye WhatsApp no adwa mi full
Yeah, sisi sasa tuna deal na facts.
paka saadhi
Yeah, sisi hatutaki kudeal na mchezo because let me tell you guys, when somebody decides to come on a platform to lie about something, we deal with it as it is. Unaona,
paka saadhi.
alienda akapangisha wamama eti wanajaribu kuniongelelea. Unaniongelelea na mimi nilianza kukurekod kitambo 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 sana. Mimi I always record everybody. Kila mtu, because at the end of the day sinanga time ya kutrust mtu hivyo. I will trust you until the day you continue keeping quiet. We both keep quiet till the day we die. But when you open your mouth, my dear, tutaenda nalo. That's how it is. Na nani ukuja hapa haraka haraka useme vile waliambiwa na mganga watafute umbwa. We Marings, usijaribu kuenda huko kwa chai.
Oh, my friend, yani Diana.
Okay. Yes.
Umbwa aliambiwa waende wakachukue wapi?
Yawa niko na record. Wacha nikuambie, hii dunia watu wako na shida, kila mtu ako na shida. Ni venye umeamua kutatua shida zako. Hata tu unajua venye ndugu yake alishikwa, shi alikuwa na stress. Wewe Gitungati chiedhni, kama una kitu meaningful ya kuandika, enda ukalale.
Woi woi woi, ni mtu wangu.
Acha apumzike, ati oi, msiamke bwana yake.
Woi, kitu angati sasa.
Umeshapata hiyo namba? Nimekutumia. Make sure uweke vizuri.
Okay.
Nataka tutume hizo recording zote kwa bwana yake, kila kitu.
Mpaka venye alimpeleka Mombasa.
Ile ya 30, penye alienda kulipa 35,000 ya kufanya bwanake.
Ona mpaka imagine yeye ndiye ananiambia aki Maureen jamani nisaidie tu. Nikamwambia, akaniambia ati unajua hata penye nilikuwa nimempeleka huko Mombasa alikuja akakuwa vizuri, lakini siku hizi si mzuri, ati nataka unipeleke huko Uganda ndio nini, ati chenye namwambia anasikiza, akikuja na pesa anaweka yote kwa mkono yangu. Wewe shi adua duanyi kadiep
Yeah.
kiaya.
Hiyo namba ndio tunamforwardia, lakini uningoja, nataka tu forward pamoja. Na mi siogopi, naweka picha yangu bwanake ajue ni mimi.
Yeah.
Nilisha kuwa rafiki ya bwanake huko kwa LinkedIn, nilimtumia request, tuna chat na bwanake. Yeah, mi nilishaanza kuchat na bwana ya Shinya Uyoma kitambo, tuna chat kabisa, amejua mi ni colleague wake wa World Vision. Hivyo ndo vile tu. Yeah. Me imagine she can't play with me like that. Si unajua si anataka games.
Nini, unajua huyu Shinya Uyoma thought That I can never climb a platform and I can never address anything. Ati ananiambia ati we tumia 2D to fight your wars. Now Shinya Uyoma, I'm not using D. I'm out now. Come out and address me. Ndio uone venye nitakucharaza. Heri hii account iende, but nitakuwa naweka hizo picha zako. Wewe unajua nilikuwanga nikikuwa hata na video call na wewe na kuscreenshot mpaka background.
Hapo kwa background Diana, ningependa mtu akalie kiti ya umaskini.
Wewe unijui nitakucharaza na anything madwaro. Tonge gimibotimo. We pia ukipenda nicharaze na anything, you have my permission. Okay? I don't fear anything. Toa yote.
Na ile
Kwanza nangoja evidence zako wewe. Wewe kwanza ndio ulinitaja, wewe ndio ulinitaja kwa ati I have a friend huyo Maureen wa Dubai.
walete evidence.
Ndio mimi nimejitokeza sasa. Nilikwambia unitaje kwa vita zako na Diana. Sasa venye ulinitaja ndio nikasema huyu ananijaribu, acha nitume record mbili kwanza. Hiyo ni for the start. Sasa leta zako alafu tuende nalo. Oyundini. Ina sese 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 kuondete ichikri koni ichikri koni. Eh? Leta evidence hariti.
Imagine mtu alikuwa anataka kukula shilingi zangu 300,000 for nothing, aende atoe ndugu yake mwenye ni aliua watu.
Mimi nakuambia mpaka unajua nini?
Na hiyo ni hasira. Eh.
Alikuwa anataka kuni add mpaka kwa group ati tunachangia ndugu yake. We, mimi nilijitoa pole pole, nikamwambia mimi nitakusaidia tu kando, lakini sita join hiyo group eh? Unasikia? Kwani aliona hata ndururu.
Hata asipoona pesa zetu Shinya Uyoma amekula ngapi?
Ala. Catalina t 300 is a lot. Kwa hivyo maisha ya watu wanne familia moja wameuliwa is nothing. Mimi heri nibaki na familia yangu, lakini ukae na hiyo 300K kuliko watu wote wenye walikuwa kwa nyumba wakauliwa mpaka mtoto eh?
Na mbona aliwanyonga?
Mimi sijui.
Inakaa iko kwa ukoo yao because unajua hata mama ya Shinya Uyoma alifukuzwanga penye alikuwa amenini mara ya kwanza, na hizo tu story story za kusema makuuaji uaji uaji. Yeye alitokanga pale alikuwa ameoleka, walimtoa vibaya.
Yeah, Catalina, you are right. Mimi niliai hata mwambia just come out clean. Ambia Diana kama atakusaidia atakusaidia, cause mimi naye mimi sina pesa vile, but I also have my issues. But siwezi toa pesa kutoa mtu kwa jela mwenye ameua mtu ama mwenye anashukiwa amerepu mtu. No way. I can't. I can't be part of that. And that's why nili withdraw. Nanipata? Nili withdraw from she. Cause ilikuwa tu anytime call inaingia ni stress venye atapata hiyo pesa, ni stress venye atapata hiyo pesa. Eh? Hata wenye walikuwa wanamtumia pesa nilikuwa namwambia Aki, si utumie hii pesa hata ufanye kitu fulani. Si like she haizi chukua advice. Hawezi, anatakaga tu kujionyesha she's fine. Wajaluo tuko na shida ga. Hii mambo yenye unataka kujifanya uko fine and you are not fine. Eh? Funguka, sema shida yako usaidiwe. But hiyo ya ndugu yake I can never support hiyo. Wacha ndugu yake akae ndani, akipatikana yuko guilty it is okay. But if he's guilty, let him serve time. And Imagine hata msichana mwenye alikuwa ameenda kuuliwa kwa hiyo familia hakupatikana. Huyu wakaua mama ya huyo msichana, baba yake, ndugu ya huyo msichana, bibi ya, no, mama ya huyo msichana, ndugu yake, bibi yake na mtoto.
Hey.
Mtoto wa huyo kijana. So huyo msichana sijui ati alikuwa married, I don't know, to somebody and alipoteaga na pesa, sijui ni it's a story, my dear. So wakaenda mpaka kwa hiyo boma, hawakupata huyo msichana, but waliua kila mtu kwa hiyo nyumba. Hiyo siku nilikuwa nina shake when she was telling me that story. I was like, what? Nikamuuliza sasa mpaka mtoto. Yeye akuje aniaddress leo, namngojea aniaddress, that's all. Sasa unaniaddress na uniaddress na evidence, because I will address you with evidence. Unanisikia? Mimi recording yangu ya vitu zenye nasema saa hii ilishachezwa jana. So wewe leta zako zenye vitu zenye ulienda kusema magazeti za mambo za viewers wanyako za Edna sijui majambazi, leta yote. Na wenye sijui alikuwa anataka kuuliwa, ati kila mtu alikuwa anataka kuua. You think kila mtu anatoka kwa familia ya wauaji kama wewe? We shinya uyo manakweri ni kikitema e. Na mimi vita yangu wenye umeanza hivi shi, we are officially enemies. Treat me as one as I'm treating you as one now. Iwinjo. Iwinjo nyako opiata iwinja. Na Kenya si mbali sana. Pia tunaweza kutana Uhuru Gardens. Tumalizane.
Mtu mwenye ndugu yake anaua watu ati ndiye anakuja kuambia watu kwa TikTok ati my life is in danger.
Judge walishikwa wote. Sasa hii ndio life is in
Hmm?
No, for real. She is a beautiful girl. For real. She's a beautiful lady.
By the way, Maureen, hata unajua mimi simjui.
Hmm?
Amna picha yake.
No. No, ijafikia hapo.
Oh, tukae kwa kutulia.
See, skiza, Oril, you are saying you know so much about her na hata hujaona sura. Okay. The same way she came and purported lies about D, aka change the whole story, sataki kusema yote, ilhali hata story ya Uganda dada yake ndiye alienda kutuchukulia dawa. Sasa ache hizo upumbavu, venye dada yake alikuwa na shida ndio venye yeye pia alikuwa na shida na bwana yake, na ndio venye D alikuwa na shida, na ndio venye mimi pia nilikuwa na shida zangu. So kila mtu alikuwa na shida na sasa alikuwa anakuja hizo kusema hizo nini? What for? And in fact this new address leaked immediately after we sent it to her. After D sent it to her. I didn't even know about the new address. Abet, hata akipenda aende hiyo police station, Supreme Court, I don't care. Ama nani ndiye anasema did she go to police station? Nani huyo? She ama nani? I don't get you.
Ah, nauliza now that life yake is in danger, ameenda polisi.
Enda polisi aje?
Nelly Noel alimwambia akishamaliza kuconfess
Mhm.
avuke virago mwendo wa haste haste aende police station. Shinya Uyoma akilondon maaminu na kwanga duanzi.
Ni duanzi kama Okaro.
You know, Shinya Uyoma alikuwa anafikiriaga mimi ni mjinga. You know, you remember when she came to you and she was like, hey, you know, it's this Maureen ndiye amenikosanisha na wewe. Amekuwa akiniambia everything about you. Wewe ulikuwa unafikiria dia ajui. We wanted to find out what type of a person you are. Unanisikia? Kaa ukijua. So if you think whatever you used to tell D about me, she was not sharing with me, you are wrong, girl.
Nani Wambui ati unakuja kuniaddress. Utanichukia, utanipenda.
Sasa kwa nini watu wanakuja kukuaddress hapa? Guys, don't mix up issues. Mngoje Cinderella huko akicharazana mumuaddress, please. Mna mix up issues hapa kwa nini? Mbona mtaki vitu ziflow? Ah.
Yeah, ati naamka asubuhi napata na message. Alafu najua phone ilikuwa off. Naona tu zinaingia. We, she. Ah, yeah.
Unajua mimi imagine I was so but I was not surprised that she sat on a nini.
Na unajua ananitumia messages saa 8 usiku. Hakulala.
Kwa nini na yeye ndio ako na courage, Madam Courage.
She, nakuhurumia my dear. Nafikiria nguo anacheka cheka na wewe, you are so dear to me. Wewe anyalo lokra nigi dakika achiel. Mi nitakucharaza. Hey, we ngoja. Ariti. Na tena mi sijazoea hizi vitu, hizi vitu za social media itabidi nijifunze. Mi napenda tunapatana ground, tunamalizana. Yeah. And I knew itafikia hapa. Unajua alijaribu kunipoka ati, kuna my friend mwenye anakuanga Dubai, huyo. Tena umetoka magazeti with my name ukaruka kwa, that's why I've come out now. Kwa sababu tena uliona ulitoka magazeti si kuongea, ukaenda kwa ati ukataja tena jina yangu si kuongea. Sasa ukakuja kwa WhatsApp message yangu na nitumia 47 messages. Mimi sitakuambia unikome, usinikome, nataka tuende nalo.
Imagine ati watoto
Na tunaenda nalo kwa TikTok.
kabisa kabisa, na tuta before kuende kwa TikTok, mi wewe unafanya kwa TikTok, mimi nataka kuenda kwa ground mpaka kwa principal wa Maseno because Mr.
Unanipata?
Peter alikuwa anatomba Shinya Uyoma, na ndio maana Shinya Uyoma mtoto wake mwenye alikuwa anashika mboro za watoto wengine, wazazi wenye wako Maseno School wajue mtoto wa Shinya Uyoma alikuwa anashika mboro za watoto wengine, akarudishwa shule kwa sababu alitombana na Mr.
D.
Peter.
D. Usinini, usifanye huyo mtoto ajulikane kwa other students. Let's just with the
Ai, huyu Shinya Uyoma amekuja kuongelelea mtoto wangu, koma.
Ai, we.
Koma.
Oh.
Koma.
Koma my friend.
No.
Si, okay, mimi nimeshikilia hiyo kitovu ya bwana ya Shi hapa na shingo ya Shi hapa.
Alikuja hapa uite, alikuja hapa kudanganya ati mtoto wangu alitorokea kwenda kwa boyfriend.
Sasa hao ndio na deal now.
Wakakaa na Okaro kwa platform.
You know,
My friend, mimi yangu inakuanga collateral damage.
you see, yeah, mimi sijui, you know, you understand your pain, but for me I want to deal with she and na bwanake hivyo, because we are both adults. Sasa yeye akuje, mimi recordings zake ndio nitatoa. Sasa yeye akuje na zangu azitoe, na mimi nakuja na zangu.
Kwanza wacha nipigie bibi ya Mr. Peter Alice, nimtumie hizi vitu. Ngoja kwanza. Wacha nimtafute. Sasa ni saa ngapi Kenya guys?
Saidi saa 2.
808.
Ni saa 2.
Hii ndo napenda.
Ni saa 2. Ah, kwa hivyo huyo amesha, wacha nimtafute.
Yeah, saa 2 na dakika 8.
Wacha hapa. Nishapatiwa namba yake.
Ongeza violence, ongeza violence.
Yeah, because unajua yeye amekuja hapa kuongea lakini she's not taking action. Me, I take action. I go further. Ehe, wacha nimpigie. Nione kama ako online.
Lakini unaona D, hebu kata hiyo simu
Eh?
Maureen, ngoja ngoja.
kwanza. D,
Nakata simu kwa nini?
Ah, Maureen ngoja.
no, kata kwanza, kuna kitu nataka kuambia.
Unataka kuniambia nini?
Aki.
Okay, sawa, sema basi. Ongea. Nataka kuongea na hii simu, ongea, ehe. Una kitu nimemfanyia? Do you know I've not done anything to Shinya Uyoma bibi? Do you know I've not sijamkosea palipopote?
Yeah, I know.
And she just chose to come kwa platform kuniharibia jina na hakuna mali nimemkosea. Imagine I've not done anything wrong to this woman. Huyu mwanamke hakuna mali nimemkosea. Nilitoka kwake vile Maureen alikuja kuniambia wanataka kuni charge 300,000. Akakuja kudanganya hapa eti nilikuwa nataka kuua Roy, kuua Edna, kuua uongo. Like I didn't do anything to her. Nilitaja bro wake kabla after ameanza drama. Imagine this woman mentioning my daughter on TikTok.
You know, she thought there is nowhere she talked about the brother. Bado ziko. Bado ziko. Mpaka venye mlitafuta umbwa na mkupata umbwa yenye imegongwa kwa barabara. Oh, yeah. Shinya Uyoma, hata wewe usiongelele mambo ya waganga because wewe umeshatembea kwa waganga hata kutuliko. Unanipata? Eh? We?
Tulikuwa tunapiga simu D.
Unataka kusikia Maureen ananiambia nini? Maureen unasemaje?
No. D.
Hmm?
You know, you deal with things differently. Mimi, that boy is a very bright boy in school. So unajua hizo watoto wazazi waki wewe unajua unaweza fanya kitu iende kubwa alafu huyo mtoto hata abadilishiwe shule. Mwache tu, achana tu na huyo mtoto. Wacha tu deal na Shinya Uyoma na nyumba yake, but not the kids. That's my thought.
Ah, but D apigii mtoto, yeye anapigia bibi ya principal.
Oh, alafu okay.
Aambie bibi ya principal, principal ananyanduana na mzazi.
Yeah.
Okay, yeah, I understand.
Na kama hujaelewa hiyo part, sio ama tumtumie hizo recording ya nini? Nimtumie screenshots.
Tutamtumia. Niko na recording penye anasema mpaka nikimuuliza venye huyo Mr. Peter ni mtu wake, nikamuuliza kama Mr. Peter hawezi msaidia in that situation, eh? But baadaye si aliongea na yeye na mtoto akarudi shule, but after 2 weeks suspension.
Alimtomba proper, si alimtomba.
Empress ya bibi ya principal.
Alimtomba ndiye akarudi.
No, she was in Nairobi, the guy is in Maseno. So I don't know if the guy traveled.
Alienda mpaka huko.
Hakuniambia kama bwana yuko village.
Yes, alienda mpaka huko.
Alienda mpaka huko D na tulimuona.
Iteni Shinya Uyoma hapa sasa tudili na yeye mondo kwa mondo. Si alikuwa ametembea kwa platform sana, ogopa nina mumwambie aingie kwa platform sasa hiyo Okaro amfungulie live aende huko.
Yeah.
Na Okaro, by the way, nitakuja kuweka hapa records zako na bwana yako. The reason why bwanako alikuwa na kuevict kwa nyumba. Sawa?
Yes, mpaka kila kitu nitaweka hapa paruanja. It's public information. Si ulikuwa unafikiria unaweza kuniongelelea mimi Diana? Na huyo bwanako pia atapata picha ya ule mkongolisa alikuwa na kutomba kazini, ule koligi wako. Si ulinitumia kila kitu?
Eh,
Mimi wangu amekufa, hata ukienda kumtumia ujumbe asikii. Gone with the wind.
We. I think people should pick their battles well. Honestly speaking, don't start what you cannot finish. You, my friend, haina comeback. Team Bipolar oye.
Na alikuja kuongelelea mental illness yangu. Ujue nimetayarisha kila kitu. Nursing board ya Arizona lazima itajua. You came here to talk about my mental illness. You are a nurse in Arizona. You know that is a violation of HIPAA. Utaenda kuwajibu vizuri. Okara alikuwa anatombwa na mtu wa Kongo na pia kuna mwanaume mwingine hapa hapa hivi kwa TikTok. Ndawaletea picha yake. Ati alikuwa anamdanganya eti ako nini? Ako Dubai. Eti atam hey. Mwanaume anakaa kama ndizi yenye iko na madots kwa kichwa. Sieni anafikiria anajua kuongea juu ya watu because you think I'm quiet, I can't talk. Ama mniona mimi I'm very slow to reaction because first of all I don't have my main account. Hii account is my nini, my backup. Main account yangu inakuja saa 8 asubuhi, asubuhi mchana leo. Haya, ndio huyo bibi ya principal ananipigia. Hello? Hey, Koro. Aonge wach, how are you doing? Yeah, I was calling you because I wanted to send you some things that you need to know about your husband. Yeah. So I was thinking I wanted to send you some recordings about your husband because your husband has been sleeping with someone that I know. So yeah, if it's something, is your husband home? You want to put him on the phone or you want me to just send you the recordings? I can either send you the recordings or screenshots about him and the relationship with this lady, or which one do you want me to send to you? You know me, I don't do these such things out of nowhere. You're my friend, you're a person that I have talked to, I've interacted with, and I'm sorry I was quiet about this, but I think it's important that we share this information. Can I send them to you?
It's okay.
Okay, let me send them to you. I'm sending some with my another different number. Let me send to you what I have now. The lady that is sleeping with your husband, her name is Colette Opiata. I'm sending you her picture and her phone number. You can talk to her if you want. Okay?
Fine.
Okay. Haya. Sawa. Wacha.
Hey, we host, eka cheering squad. Hey, hey. Eh, in my life,
Koleto Piata.
in my life, that
Koleto Piata, ekwa chako, ekwa chako. Ibe guogoko kuja na zako we pia.
in my life,
Mwambie akuje na zake, si tuko tayari, atuletee recording. Mi sina shida.
in my life, siwezi pita line ya Diana. Eh, jameni.
Mimi na huyu mwanamke ni
Wise mom, she has to be calm and collected kwa sababu labda bwana akapo karibu and she's also shocked.
Listen, this woman is the vile of vilest things. Like seriously, you cannot come up on a platform and lie about me like that. Like unajua ile kitu huwa nishangazanga kusema uongo juu ya mtu and then they expect you to just move on. Like you just move on, you go on like nothing has happened. How do you do that? Yani ukitaka kuongea juu yangu, come and say the truth about me. It's fine. But don't come up with a lie. Mimi, you come and say the truth about me, I will always say yes, it's fine. Accept. Hakuna siku utakuja kuongea juu yangu ukweli na nikatae, na nikikukosea, I will always apologize. Imagine huyu mwanamke Because alifikiria anafaa kukula pesa yangu 300,000, akajifanya ati she got scared, ati she got scared of nani huyo sasa ako na mavikombe kwa live? Ni wewe
Ni Maureen.
Maureen, tuko na time na mimi silali leo.
Ni vikombe ama nafunga mlango wewe nawe.
Aya, funga mlango sasa, funga mlango. Sawa, pole. Leo uko kwa mood mbaya, sitaki kukukosea. So anakuja, wacha sahii tunapasua kila kitu, kila kona. Everywhere will be report. Na by the way, Shinya Uyoma, let me just inform you, Colette Opiata, my own cousin is your husband's boss at World Vision.
Hey, hey, Diana.
Let me inform you, my cousin is your husband's boss at World Vision.
Oi, Diana.
Yeah. So wacha tuendelee hivyo vile tiko. Tunataka kutembea vizuri.
Boy.
Mimi ati unakuja hapa kwa platform kujaribu kunichezea. Hey. Omera.
Hapana, Diana, nilikuwa bado na hara hiyo ya bibi. Tena unaongeza ati your cousin is the boss of her husband. Boy, Jesus.
Oh yes.
We.
Yes, he is. Benjamin Migolo works under my cousin.
Ndahara. Boy, Jesus.
Sina time mimi. Hiyo wembe yenye ulikuwa umepanda nayo huko magazeti. Mi sina time ya kwenda magazeti ama kwa platform. Mimi I deal with you on the ground. Period. Na unajuanga vile mi na operate. You know me, you don't this eti unijui. Unanijua vizuri sana. Si eti unijui, you know me very well. Imagine this woman trying to steal from me, and then when I told her I don't want anything to do with it, she decides that yako na hasira because ndugu yake ameshikwa, anakuja anaanza kukuwa na mahasira na mimi kwa platform because anafikiria mimi ninafaa kumlisha. Mimi Diana, nikulishe? Tunaenda pole pole, we are going to move slowly mpaka tutafika mimi mpaka ile time yenye na feel nimechoka. Ile time nitafeel nimechoka ndio nitadeal na wewe. Mimi hey, imagine this woman coming to mention my children on a platform. Na sijamkosea. Sijamkosea. Anaenda anashikana na ile malaya cheap. By the way, Miamo mwenye ulikuwa unakaa na Chinya Uyoma kwa platform ukiniongelelea ati mkitengeneza mauongo zenu za sijui nini nini za Nyako. Miamo, kuja nikupatie recording. Ebu share live na Nyamo nimwambie vile Shinya Uyoma anasema yeye ni malaya cheap, anashindwa kulipa rent, hata hawezi akakubali uende kwa nyumba yake kwa sababu we ni malaya na bwanake anaweza kukutongoza. Ebu share live.
Alisema ni malaya mzee mwenye amejibleach.
Yes, si alisema hivyo je huyo Miamo? Hey, ni malaya mcheap mwenye amejibleach na anapenda alikimbia na pesa za wamama za chama. Na nilimwona amekaa hapo kama mjinga duanzi. Ati he, ati she, hebu sema hiyo. Nimejinga. Ngoja tukuwekee recordings zako hapo nitakuona. Na Morire, hebu panga hizo recordings vizuri. Taziweka. Uzipange vizuri nikitafuta za Okaro hapa. Akinipigia kelele vile mboro ya Big Daddy ni tamu. Anasikia kulia juu amemiss mboro ya Big Daddy. Acha tu tutengeneze. Mimi wacha nikuambie, na and I've told you guys, mimi sinanga aibu. Aibu yangu ilishanga kitambo. Mnajua siku yenye aibu yangu iliisha? Aibu yangu iliisha ile siku, ile the day my mom gave birth to me, ndio aibu yangu ilishanga. Me, I don't have shame. And I've already told you, anybody that has anything against me, bring it. Mimi niko sawa. Hata ukiwa na recording juu yangu, leta. Niko sawa. Niko very okay. I'm very okay. Na we Abigail usituangushe. Koma.
Ah, niko hapa di. Niko hapa.
Abigail, uendi sokoni? Hey, unapenda udaku.
Girl, kwame wewe.
Koma.
Awendi sasa sokoni?
Niko kwa gari wewe na wewe ni nini? Ulikuwa unataka nikae kwa gari pige kelele.
Oh, pole.
Na by the way, ambieni Okaro akae akijua ya kwamba uchi yake Elena aende aulize Elena amwambie pali iko because Big Daddy alimrecord akiwa uchi na suruali ya green na matiti zake zikiwa nje.
Usinianzishie.
We mimi wacha niende ni are saizi, it is now or never. Hey, jameni. Hey.
Wewe Cinderella, kwani ulikuwa na mafi kiasi gani unaharahara hivyo? Eh? Oh.
Serikali, isipokuwa nimemiss lion yako ningekucharaza sahi.
Hapana.
Serikali aliniita Gondi jana. I really want to know Gondi aje. But wacha tusikie Diana kwanza. Diana. I think I'm just meeting you.
Are we safe, guys?
What do you mean you are safe? You are safe until you touch me.
Serikali ni kukaa kwa kutulia.
Ah, nimetulia mama. Akisi huyo mama sasa ameanza kuchapa bwanake.
Wapigane huko. Mimi sitaki kujua. Kwani mimi ndio nilimwambia bwanake aende akalale na Shinya Uyoma? Wacha apigane na yeye huko, mi sitaki kujua, wagongane mpaka vitu zipasuke kwa nyumba. I don't care. Kwani shida ni mizigo ni yangu? It's not mine. I'm not involved. Mimi siko involved hapo. Ama mjasikia ndio bado natafuta madawa ya kupata bwana. Chekesha. Hmm? Eh. Wagongane mpaka meno zitoke. Mi sijali. Mm. Unajuanga kuna kitu inabo kama mtu mwenye hujakosea anakuja kutengeneza mauongo juu yako. Like it doesn't make sense. Like I don't understand what the motivation is. Na huyu mwanamke ati alidanganywa sijui na mpenzi chochote eti ata, ngoja kwanza nilete screenshots za pesa zote nimewahi tumia huyu mjinga. Alikuwa anaomba hata $20, $30. Saa yote anakuambia analala njaa, bwanake hajawacha pesa ya chakula. Huyu mwanamke huyu hata dola 10 anakuomba. Hmm? Mimi sahii sina time ya kushika nini ya mtu. I'm not picking up. Mimi nikisha kutumia evidence unamalizana na bwana yako. Sina time ya kushika nini? Sina time ya kushika simu za watu. Una deal na bwana yako hiyo tu. Eh. Hizo screenshot ndio nilikuwa nachukua. Mm. Huyu mwanamke ni kama mchawi. Hata sikuwa nime imagine Shinya Uyoma ako na machungu mpaka anaangalia gifts zenye napatia watu kwa platform. Eh? Ati nikigift mtu ana count. Ana count mara ngapi mtu amenini? Hmm? Wapi hii recording nyingine ya huyu msichana nitumie huyu mwanaume huyu. Wapigane proper, mi sijali.
Na nataka kutumia bwanake, bwana ya Shinya Uyoma pia anatumia hizi vitu hivyo. Si alikuwa anataka tu mimi sina nyumba ya kuharibiwa. We ndio hauna kazi, we ndio unalishwa. Mimi sina nyumba ya kuharibiwa my dear. We ndio lazima utafute vile unakula, unangoja pesa ya bwana. Mi sina nyumba ya kuharibiwa.
Beauty, ati Beauty suruali ya green imekupita. Wamesema suruali ya green ni ya Okaro, alikuwa uchi, matiti zimetoka nje, amevaa suruali ya green. Big Daddy akampiga pitch video. We?
Ah,
Eh?
alimpiga video akiwa anaangalia kamera ama without her consent? Of course it's not.
Unasikia matiti zilikuwa nje.
Oh no.
We. Lakini guys, mwanzishe tu vita yenye mtaweza honestly. Juu sahii nasikia kuwatetea, lakini mimi kama jaji mkuu nimefunga mdomo. Siwezi pita hiyo laini.
Mtuambie kama hiyo ng'ombe imekuja kwa TikTok. Sasa tuko na kazi, tunataka kufanya kazi yake. Maureen, hebu tuambie story ya umbwa ilienda kutafutwa wapi na wewe?
Si huko Migori. Walirauka asubuhi na mapema ati wacha tu, ati wamesema tutafute umbwa yenye imegongwa kwa barabara ikakufa ndo watengenezee dawa. Watu wakatembea kwa hiyo barabara ya Migori wanatafuta mbwa, akienda mpaka Homa Bay ati hawakupata, ati mpaka wakafika junction ya kuingia Kisumu. Like seriously? Alafu nakuja hapa kusema wenye wanaenda kwa waganga, you are also desperate.
Lakini Maureen, wacha nikutegulie kitendawili. Mimi najua kwa uchawi mganga akikwambia ulete umbwa inakuanga mtu tena umbwa imekufa inakuanga spirit ya mtu mwenye unataka kuua, mtamweka hapo ndani alafu mzike, mfanye kama matanga.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
So kama ilikuwa ni kutengeneza dawa, mbona umbwa imekufa?
Mm.
Hiyo ilikuwa kifo ya mtu.
Na shanga yeye ndiye aliniambia. Ni mganga aliwaambia watafute, na niko na recording. Sasa yeye ndiye anajua dawa yenye walikuwa wanaenda kutengeneza. Ata explain.
Ya, si tunamngojea.
We, Cinderella, wewe unajua wewe unatoka kwa ukoo ya uganga ama we ni mganga?
Mimi niko huku Uganda, si najua uchawi ya Uganda.
Mindei dua walo.
Maureen, najua uchawi ya Uganda, mi naishi huku Uganda na mimi ni half Uganda.
Hapana, huyo mganga alikuwa ametoka Tanzania. Alirauka kwanza asubuhi akaenda akalala kwa boyfriend wa dada yake Migori. Ndio sasa gari tena, boyfriend wa dada yake ndiye alitoa gari wakienda kutafuta hiyo umbwa.
Guy,
Mpaka nikamwambia hiyo sijawahi sikia.
wangegonga tu umbwa alafu wachukue hiyo nini, hiyo umbwa imegongwa na gari kushinda kutravel. Si unaweka tu umbwa mbele ya gari alafu unagonga. Which one is easy guys?
Cinderella.
No, Mori, which one is easy? Si unafunga tu umbwa mbele ya gari alafu unagonga alafu unapelekea mganga. Ai, kazi ipo. Yeah.
She is a demon. Ni shetani. Huyo ni demon. Shetani, Satan mapek.
Sasa shida moja Diana,
Nyako ni tema.
Hmm?
hizi vitu ziko on records. Unajua ingine tungechwalo tu, hizi vitu ziko on records.
Nani anaweza kuwa mjinga hii era hii akose kurekod mtu?
Yeah.
Hmm?
Chipoto, nimutie Sonke aende atafute kinembe yake ingine. Nimutie, sitaki upuzi.
Abadi ametokea wapi mwanamke mwenye ananga akili? Ametokea wapi?
Amesikia mbona ya Big Daddy? Amesikia mbona ya Big Daddy amekuja mbio.
Ananusa, anafikiria eti Big Daddy iko hapa. Hapa hakuna mbora ya Big Daddy, my friend.
Ndio mbore ya Big Daddy imekataa. Sema laana. Hata ungekula kama wengine jamani.
Yaani Sonkei vile anakaanga nini punda imenyolewa, unafikiria ni rahisi kumpenda? Hata kulala naye ni shida. It's so difficult.
Aki Diana, utaitaje mtu punda imenyeshi imenyolewa?
Nakaanga punda imeshave. Ni mwanamke sura mbaya, sijaiona mwanamke sura mbaya kama Sonkei mimi. Ati mimi ndiye nitakuja kumwaga chai yako. Mimi utamwaga chai yangu Diana, mimi. I'm a shameless woman. Chai gani utamwaga yangu? Ni vile tu siku hizi sipendi violence mingi. Wacha sasa ni nini? Nina mute calls za huyu mama.
Chenye ninaomba penye Shinya Uyoma atapanda any platform. Naomba host nikikuja ku request up me. Shinya Uyoma nataka tuende nalo Koleto Piata. Hey. Hii vita lazima tumalize. Any platform unaenda na kufuata huko. Uonge yako niongee yangu na make sure umetoa evidence. Unanisikia?
Hapa we want to create a culture of evidence. When somebody is talking about you and saying things about you, because mtu yote anaweza kuamka sahi aseme nani Diana Rose amenifanyia hii na hakuna evidence. We don't want that. Tunataka culture of evidence that when you accuse someone of something, bring the evidence. Because even me, I can wake up and say something about you, Shinya Uyoma. How will people believe me? No, we have to create a culture.
Kaa ukijua pia ninakufuata na sudo zangu. Nikipata tu notification pap nimefika. Unanipata? Hey. In adwa lawi. Kani paro gani amuol. You are wrong. Yeah. Exactly. Bila evidence ni null and void.
Hii tuna deal na evidence. Watu wagombane wavunjane mpaka mavichwa huko kwa nyumba, mimi sijali. Wacha nimwambie mi I want to sleep. It's late in America. Hai ni late America, watu wanalala, mtu asinipigie nini
Ushatuma evidence.
Yeah, sitaki mtu.
So hutaki kupigiwa simu kuulizwa maswali ya ujinga.
No way, hata nitamweka kwa archive. Sitaki kuona chochote kutoka kwake.
You don't want clarifications.
No way, I'm sleeping. Una hebu msikie vile ananitumia message. Eh?
Pengine mapenzi imechacha.
Hakuna mapenzi.
Achukue tu pana gonge nao kichwa huyo mwanaume kwanza sai.
Ameniandikia what?
Diana, hakuna vile utamu explain.
Mtumie na namba ya bwana ya shi. Mtumie na namba ya bwana ya shi.
Yes. Yes.
Yeah.
Nalo nalo. Hey, hey.
Hiyo ndo vile nataka kufanya. Sasa nataka tena kuna namba nini, niko na namba tatu za WhatsApp. So hizo tatu pia zitatuma hizo vitu. Hizo zote now we are doing inaitwa psychological nini warfare. Hizo zote anapata ule bwana anapata na huyu bibi pia anapata. So unajua wote wako kwa nyumba. Hivyo si mchezo.
Empress, today is Saturday.
It's not Sunday, my dear Empress.
Washafika. Empress ashafika Sunday.
Empress ameshafika Sunday.
Empress tuko sato bado. Na kwanza this is the,
Empress alisema anajua hao watu di.
si ndio? Si nimemwona akiandika mpaka bibi ya nini, ameandika jina ya bibi ya nani hapo ya Mr. Peter.
We shi akishi nilikukataza umove on tu polepole. Oi, mi nakuhurumia.
Hata mimi how many times nilimwambia achana na hizi vitu, achana na hizi vitu, haski. Alafu siku moja namwambia nilikuwa na record D na ni kama alijua ati amekimbia sasa ameenda kuambia D ati nita record anybody.
Ya Jean ni mpenzi wa Ochoto aliharibia shi kabisa.
Ati tafadhali.
Alidanganyanga shi yeye ni sister wa Nyako. Alikuwa anadanganya shi ati yeye ni sister ya Nyako.
Ati Shinya Uyoma anakuja kuniambia ati nisi chat na ati nisi chat nisiongelele mpenzi wa Ochoti.
Sasa
Imagine mimi Diana.
Mi nakwambia ilikuwa tu akichat na mpenzi Ochot anazi screenshot, anazi screenshot ananitumia. Akichat na Ochot ananitumia. Akichat na huyo Karo ananitumia. Wewe shi, hakuna kitu yenye hukuwahi na mimi and I have everything, all the calls kuanzia Februari 2023.
Hebu niweke green screen, big screen. Mnamwona vile alikuwa anaomba pesa. Koleto Piata. Mnamuona? Mnaona Koleto Piata?
Na hiyo tu ni screen, hiyo ni screenshot moja tu.
We
Hiyo ni moja. Ndio huyo. Mnamuona?
we.
Mnamuona Koleto Piata? Mwenye anasema hakuna pesa nimewahi kumtumia. Mnamuona? Ati mpaka alikuwa nakuambia sijawahi kumtumia hata 10,000. Hizi ni pesa ngapi hii?
Hizo $10 ni saa yenye pesa haijatoka kwa car wash
Yeah.
na anahitaji supper, lazima achukue pesa kwa car wash ndiye aende anunue supper na anunue na snacks za watoto.
Anakuambia Eti anaambia watu eti sikuwahi kumtumia hata 10,000. Ona ndio hizo. Hizi ni nini?
Sasa lawyer unaweza we pia bet, tumiaga akili. Lawyer unaweza lipa na ma $20, $60.
Na unaweza kuzilipa different dates. Eh? Unamuona? Ati all I bought her was 10 kilograms rice. Hizi zote ni pesa zote zimeenda kwa Shinya Uyoma. Zote. Na ni pages karibu 8. Hata yani they are too much. Hata zingine ni aibu. Anakupigia simu. Hi. Oh, mtoto wangu hajakula leo, tuko vibaya. Unatuma. Huyu mwanamke kwa nini alikuwa ananiharibia jina kwa TikTok, anasema mimi sijawahi kumsupport. Why?
We are still waiting for her evidences. Alete evidences zake.
Yes.
Hapa tulikuwa tuna track Edna. Shinya Uyoma. Hapa ndio tulikuwa tunataka kuua Edna na hii ndio wewe tulikuwa tunamtrack. Huyu si ni Edna alikuwa anakuwa tracked hapa.
You already told her you will always do your things legally, dealing with anybody mwenye amekutafuta. Sasa mambo ya kuua watu ilitokea wapi?
Hebu mniambie kama unaua mtu unamtrack na yeye anasema alikuwa amejitoa na yeye ndiye huyu ananiforwardia messages.
Sasa
Mm?
Mary, Mary, it is the entitlement people have.
Yeah. Ndio huyo hapa akiniambia ukiamka upigie Maureen. Maureen ako karibu kuenda sokoni. Unamwona hapa, this is ni yeye. Hizi missed calls ni zake, alikuwa na kama alikuwa anasema eti alikuwa anatoka kwa hiyo ishi, ati alikuwa amejiondoa because aliogopa. Guys, kama aliogopa alikuwa ananiambia hizi vitu kwa nini? Alikuwa ananitumia tracking kwa nini? Mpaka map mnaona ziko forwarded. Huyo polisi alikuwa anamforwardia alafu ananiwekea forwarded. Mnaona, ndio hiyo dispensary penye nani alikuwa. Hmm? Unaona hapa ananiambia this lady operates Dandora Kariobangi. Si mnaona? Tulitumiwa kila kitu. Hmm? Hebu ona, mbona alikuwa anatuma hiyo? Hii ni Shinyaoyoma anasema I missed your call. Hebu tumia Maureen picha ya Edna. Sikuwa hata na picha nikatuma recording. Hmm? Ngoja nilete vitu zingine. Na mumwambie bado ni kionjo, tunaenda tu kionjo kidogo kidogo. Tapuru.
Mmenyamaza aje? Hello,
Si Maureen amenyamaza, sijui anafanya ni. Maureen unafanya compiling.
Cinderella. Didie najua amelala saa hii sasa.
Nani?
Didie sasa amelala. Ukiona amenyamaza hivyo, ya amelala.
OTD. Beauty. Beauty sasa.
Pia Beauty amelala. Ai, kwani mmelala wote?
Ati nani amelala? Eh. Guys, mnanisikia? Eh, kwani network? Mnanisikia guys?
Edi mtu akiandika hapa kitu mbaya mute, block kwanza hata siku mute.
Oh. Ah, ni poleni, nilikuwa na organize ile nini yangu, ile kazi yangu ya nani. Nimefikiri hata mmenisikia, kumbe ilikuwa imemute, si ndio? Ile kazi yangu ya Tifi. Sasa ndo kumbe nime unmute. Mumesikia kitu yote?
Ah, tujasikia.
Aya, poa, thanks.
Hakuna kitu tumesikia. Na wewe sauti yako imepotelea wapi? Ulienda wapi Vita?
Diana, nilikuwa vita jana. Yeah?
Mm.
Wacha nikwambie matajiri wa Mombasa wajalala. Wameshinda kwa live ati paka wanapanga mtoto wangu kubakwa. Na mimi nimewafanyia video, nimewambia sasa we utapanga uongee, mimi nitatenda kwa mtoto wako. Uzuri ana watoto ambaye wakichatiwa na wanaume wanaenda kwa sababu ya mihela, si ndio? Mkiingia ma Airbnb mpate vichwa ya watoto wenyu jamani, msijaribu kublame DCI. Kumbukeni maneno yanayotoka kwa midomo zenyu. Dunia imekuwa mbaya. Alafu mimi niko Uganda, sijui evidence mtatoa wapi. Takataka nyang'au.
Mm. Serikali hii live kama watu wataki kuongea. Sasa what's the point? Nimeuliza tu. Mm.
Kila mtu amenyamaza, sijui wanalala.
Mimi nimeshamaliza, nangojea Shinya Uyoma, nangojea Koleto Piata Piato Rema Opiata na kungojea.
This.
Hey. Any platform unaenda leo ni mimi na wewe,
We, mi ningeombea huyo huyo.
ni mimi na wewe, na umake sure unatoa evidence hiyo tu.
No, sahii sidhani Empress, sidhani. Naona akikuwa the bigger person, akiachana na watu wa bipolar wa rant, saizi atakuwa nini the bigger person,
Wacha ni wauoni profile picture, mi sijameza dawa na mezea nani eh?
lakini hata hiyo sauti na sound mwendawazimu. Mimi sijameza dawa.
Hey, yeah. Eh? Unajua Shia naonaga naongeaga polepole, ananionaga fala mwingine mwenye Shinya Uyoma. Mhm. Yeah.
Wacha nichukue mic kidogo guys, as your judge on TikTok nasema there are some things that can be avoided. Yeah, they could be avoided and they can be avoided. Sometimes tunafanya vitu tunatumia hii app, yeah, but we don't know where to stop. So mimi mtu yote Diana anashika is personally my enemy. I don't care kama tulikuwa mabeshte. Mimi am team bipolar. Naona kumekuwa na a lot of forces huko nje. Oh, ati Diana juzi naanza kuulizwa ati nafilaje niko kwa timu ya bipolar na wanaua. Eh? I'm not here to answer Diana's actions. I'm here to support them full chest. Alafu
Mimi shi alinitaja kwa two platforms and I didn't respond. Ndio nika forward recording mbili tu akachezewa kwanza. Sasa saa hii unarudi unani address tena kwa WhatsApp with a different number. Tunaenda nalo, mi nai sichokagi. If you thought siwezi climb platforms, Wacha ichafuke kila pahali. I have nothing to lose and you have nothing on me. Isipokuwa udaku za kawaida tu kukufanya uchualo maneno. Ufunguke kabisa. Na ulifunguka kama mwanamke mwenye ako on heat.
Lakini Diana, for the little time I'm getting to know you, pia unaweza tumia mtu pesa umsaidie. You know, I'm still surprised part ya Sharon, like I've heard everything about you but nobody has ever told me this good side. Najionea tu. This is second time naona umepea mtu tu pesa tuunga, my friend, kwa Sendwave. Honestly speaking, people should also learn that there's another side of Diana. Hey,
Yaani nimeshtuka ati unasema ati mimi siwezi patia mtu chochote.
hey, sikuwa nadhani honestly. Hey.
That's weird. Cinderella, aki bado unijui.
Exactly what I'm trying to say, unaona. Yani people should also look at this good side, you know. Is always mtu anasema nini. You know one thing I've come to learn, Diana, through you, people will always say what they are, yani they portray themselves, alafu wanajaribu kuwekelea mtu mwingine. Because if I compare everything I had and the other previous image I had of Diana, mi hata story ya Sharon inanipiga surprise, honestly. I thought hiyo siku ni confess guys, I thought hiyo siku tulikuwa tucharaze Sharon. I really thought nilikuwa najua huyu vile ameingia hapa na maybe ni one of the scammers, hata pewa hata listening ear. But Diana was compassionate bana. I was like, eh, kwani ni Diana tena? You know, until where it has reached, honestly, it's just God. Mimi I'm team bipolar and bipolar and bipolar. Na sitoki hapa. Nimeona question hapo chini ati I have to be neutral as a judge. We, hamko niandika kazi. Kazi yangu ya judge iliisha when you stopped sending me gifts. Saizi mi ni jambazi. Unasikia wise mama anasema ati huku nje watu. Sasa Diana akisema, unajua TikTok kila mtu ana kakiru. Hivyo ndo vile watu wanaongeanga. The first statement ya mcharazano ni hauna kakiru. Sasa Diana akiambiwa hana kakiru na mimi mi hata mtasema tu ni ukweli. I'm unbothered. That's why I'm working hard to do something about it. Na hizo midomo zenyu ndo zinani bless. Honestly speaking, kama jana mtu alikuja kwa DM akaniambia, "Cinderella, I'm sorry with what is going on, pin number nikutumie pesa." Nilikula 5,000 jana. Hello. Na hii machozi ya nyako hapa chini watu wanashinda wakisema ni gani? Guys, mnipeleke na mtaratara. Let's get a topic. Diana is very generous. That's what I'm learning. Diana, nilikuwa nasema sina food.
Ha?
Nilikuwa nasema sina breakfast.
Una breakfast?
Wataniambia niende nioshe matako yangu. Takataka, shuka chini.
Naweza sijui nikuambie nini.
Nisamee tu. Hakuna haja. Lakini nani Diana, nilikuwa nataka kuambia $30 ni 100,000 Uganda.
That is serious. Uganda kare Uganda imeisha. Hey, TD. TD.
TikTok drama alilala. Ati nitaambiwa nibebe patipati zetu. Guys, kama watu waongei tufanye hapo chini. Mi nataka kuengage comment section. Diana once said, umesikia tumeanza na utaambiwa ubebe patipati zako.
Diana once said. Unaandika kitu Diana alisema. Diana, but I think you need to be
Mijinga. Diana once said jingai. Koleta piata mijinga.
Hiyo Diana, hiyo mjinga akuja hapa haraka haraka, tutadili na yeye vile anafaa kudiliwa naye. Anafikiria si tutapanda live tukitetemeka.
Ati aliona si kuongea na nikujia kwa WhatsApp. Chiedni. In fact in diep, ok kata chieth, in diep.
Umesema ni nini? Ni Mharo.
Ye ni mharo. Kitu ilikuwa inamdanganya huya anatumia D. Sasa nimejitokeza. Twende nalo. Adwa lawie platforms kuonde midhiegago. Utaamini niko na time leo na kesho. I have the time. D our own D.
Tuko idle.
Mambo.
Tuko idle.
Nadi kuna nguo
Tuko idle. Daktari ametuachia freedom. Hata alisahau kutupea madawa.
Tuko idle.
Kuna nguo ingine Diana niliona, the first name that came in my mind was you. Nitajaribu kuleta huyo msichana hapa. Personally, I will get the nguo. Sijui kama utavaa though.
Nguo aina gani?
It is so lovely. Nitaleta huyo dem hapa. Nilimwona somewhere tu randomly on TikTok. The lady is good. Hey.
Usiniletee nguo kama ya nani? Bibi ya Inda.
No, ziko marvelous. Hebu acha kwanza hata nitafute huyo account.
Huyu Beauty amelala. Chai gani iko hapo nje? Tusikie ama tu rewind chai gani? Ngojeni kwanza.
Kulikuwa na chai ya jana.
Huyu nimeshampeleka kwa archive, sina haja na yeye hata kidogo. Nani ameniita?
Nasema kulikuwa na chai ya jana.
Ya jana? Ehe, ya nani?
Chai ya comment section watakuambia tu sahi chai ya nitumie kinembe mam.
Yaani wacheni niwaulize. Mnaamini hizo ujinga?
Mimi naamini juu personally I've witnessed it.
What have you witnessed? Hebu niambie.
Yeah, hiyo tu mvurutano like the mvurutano ya the two people, una get?
Ya ni mvurutano ya Roch na Ati.
Yeah, same the calls, this one will call, not even Roch. Roch has never called me. This one will call, Lioness will also call, unaona? So I think at your advice yesterday, I took it personal because that is what I need to do as a judge. I need to respect myself and stay aside, you understand? Yeah, because I don't want to be receiving those calls because it's at the end of the day, it's leading to the same friendship, and I am not part and parcel of that friendship. But sio content, guys, I am confirming mimi ni mtu wa integrity. Lisemwalo lipo.
Ya Cinderella, wacha sasa tuongee.
Yeah.
Tu pause chai kidogo. Tukingojea Colette Ongonya Opieka. Let me tell you something. How long have you known Ati?
Personally, nimemjua tu time yenye people walikuwa wananicharaza mambo ya Waislamu. I don't know her for real, and I've only talked to her maybe 5 times or 4 times on phone call.
So you've known her for less than 6 months.
Yeah. Sijakaa TikTok 6 months. Nimekaa sijakaa TikTok 6 months, haijaingia 6 months. Nilikuja because with the first payment yenye nilipewa huko kwa Lady Jacqueline, it's around November or something. Yeah, November or December there.
Now let me tell you, I know Ati. I've known Ati for more than 15 years. Unasikia?
Yes, please.
Ati is a super duper manipulator and a con, a fraud, yani a proper one. Unasikia? That person that can sweet talk you and she even chats. Ati anaweza anachatingi kivyake. Ati anachat na simu ingine kivyake ye mwenyewe. Unaona hizo vitu za sijui kinembe, hiyo ni Ati alichat mwenyewe na akaleta kwa screen. Don't believe that shit, let me tell you. And she just found the right crowd, people that she can, they are enjoying that whole charade because it's what keeps them going. Unaona? Hakuna. Na nimekwambia ngoja utaona. If you believe that shit, give yourself 3 days utaona pamoja kwa platform moja. Don't buy that shit at all. Hakuna kucherazana ilikuwa hapo. Hiyo ilikuwa tu ni content, waste of time.
Yeah.
Hakuna. Unasikia?
Lakini team bipolar, if you see me there, me I'm done. Yeah? Mimi I'm not going to be involved.
Na huko ulikuwa unaenda kufanya nini? Unajua kwanza wewe huwezi ukapigana na Ati.
But I'm not fighting her, Diana. You know?
I'm just saying you can't get into an argument with her and win. Bado hujafika huko. Bado. But because you've not learned her. Haujamjua. And these people are always doing these things every time. Guys, Roch na Ati si huwa wanafanyanga nini? Hii umbwa ati Diana make peleka hii umbwa huko, block buogni.
Peleka hiyo Shakahola.
Block hiyo hii love hapa. Hebu hii block hiyo takataka. Ende huko takataka hii. Mwanaera, kwani ulipanda hapa kupiga tu kelele? So wachana na relationship ya kina Roch na Ati, iko toxic and they enjoy it. That's what they like. Unaona hizo kelele wanapiga? Hizo ndio vitu zinawapatianga nyege. Yeah, wanafurahingi sana wakishagombana hivyo kwa platform, wanaenda wanakutana huko kwa WhatsApp wanacheka.
Ngoja. Ati na mwingine alikuwa huko ati ataomba msamaha Gift arudi. Nani huyo Etepitete?
Na Pastor Olundi
Oh, ati amekujia Lion.
huyo naye anakuanga na akili ndogo, hata sielewangi kama ako normal. Chana na hiyo group, hiyo group ni toxic, leave it alone. Kwa nini unafikiria most people just leave them to exist in their own platforms like that? Leave them alone. Wanasengenyana, wanaletanga machai zao za uongo zenye wamescript na wakastage huko, alafu wanatafutanga mazuzu mazuzu kama kina nani, kina Magda wanakaanga hapo ati manze jo, hiyo screenshot jo, ah.
Lakini Diana, hii talent yako ya kunini ya kuimitate ya kumimic, jameni, are we not going to invest? Ati manze jo,
Chana na hao watu, don't even fall for it. Ukiwaona wakipigana, leave them, let them fight, shauri yao. Whether it is true or fake, let them carry their burden. It has nothing. Na ni wanawake wako na chuki na wanavurutana wote.
Hi D.
Koma,
ulikuwa umelala, amekuita.
wewe ndio umelala.
No, aya, I think nimeweka sauti ya simu ikiwa chini kidogo. That's why I didn't hear. I just wanted to say something kidogo.
Yes, ongea mama.
On hiyo story ya judge. By the way, yesterday judge ukiwa kwa ati wapi, mi nilikuwa na Zoom and then late in the evening before sa uende hiyo mara ya mwisho, I was actually talking about it and I'm going to say it here. I know that you know That it is wise to know your strength. Now, I'm not talking about sasa ati, it's generally like around the platform. It is, I understand that ukona, you have the energy. Wewe now you have energy. Like ukitaka kukanyaga mtu, you can do it the entire day. But my small piece of advice is you need to assess the situation. Unatakana uangalie kama hivi vita ukivipigana utafika mpaka mwisho. You get it? Because sasa kama mimi, I'm a host, nikifungua platform, I analyze. You will notice that there are some people I cannot analyze them because whatever I want to say, I already know what I want to say. Na nikipiga hesabu ya ile kitu nikisema ikiwafikia, they're not gonna receive it the way I gave it. I'd rather be quiet. Wasikia watasema, "Ah, Beauty, we ni muoga, you don't want to comment." It's just that sometimes you really have like strong points to put across, but the person you're talking about will not receive it vile umeileta. Sometimes it is okay to make statements. Saa zingine ukiangalia ukiona hautawezana nayo, you better leave it, because by the end of the day you actually look more of a fool up there trying to explain something, and already people wenye wako hapo kwa guest, they're already giggling, they're already showing you that what the heck are you explaining? Us we are good. Can't you see we are together on this box? So I think it is wise to know your strength, and then again also to assess the situation. Mi najua ukishikana na Ayola ni bombshell, lakini kuna some places assess alafu wachana tu nayo, cause enyewe kama mtu kama ati
Are we to, okay, tunaongelea ati. I was a bit confused. I thought we were talking about Mwakuma.
No. Ah, hapana, hapana. Nasema kwa ati, I feel like kuargue na ati inataka strength, so yeah.
No, that is what you people think. Beauty, let me tell you something, yeah? I'm one person with wacha nikwambie, I know some criminal intelligence, right? Now I'll tell you a different part of Ati and a different part of everybody I might have a war with here on TikTok, yeah? Let me tell you, let me analyze myself, right? You see, wakati mimi unadeal na mimi Cinderella, I'll exhaust you. Mimi nataka tu ukuwe exhausted. Actually, one of the person mwenye huwa I take things in the heart because of my health ni mimi, lakini nataka tu content na platform yangu igrow, I will exhaust you. Nitakuwa nakupea content, wewe unarukaruka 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 mpaka uchoke. At the end utakuja kusema Cinderella mwache, ni mjinga, nifanye nini? Then you've left me alone. Now with Ati, there was something that was going on jana, Beauty. You understand? They have a problem, and Ati and Roach have found a way to blame the people around them. Do you understand what Diana is saying? Whether they want to tukanana, to charazana, to anikana, they will still find a way to blame the people around them because they are toxic. Unaelewa? So jana niliona, hey, I'm getting blamed for something that is just real. I only went there because Diana Rose was mentioned. I trust you me, I don't give a fuck about Ati and Kina Roach and their issue. I went there because Diana was mentioned. You understand? Now, Diana was mentioned to fuel this narrative that at some one point, mimi na nani tulikuwa tumekaa tunaongelea Diana. Something that has never happened and will never happen. Even the time I'm not in good terms with Diana, I don't think hata tumuongea na hata LJ hawezi kuambia niliaita Diana mjinga. Hawezi. You know why? Because Beauty, me, I'd rather come here on platform, open the camera, sit like a parrot, talk it out, and then nicut nitoke. So I was like, hey, were you trying to say their voices and voice notes that me, I'm backbiting Diana? So Diana would be on the other side, akuwe anasema, oh, you know, Cinderella is in my camp, but she's not what she is. You get?
Okay.
Hapo tu ndo penye nilipanda huko juu. Hiyo ingine haikuwa inanihusu.
Okay, I get it. And that's why I'm saying now, you see, when you assess the whole situation, ushaona it's this, this, and that. If you fight this battle, you're not going to win it. Because they, yani, ita keep on, sijui anyway, okay, ni sawa, I have understood you. I just thought it wise to tell you that kama battle unaona ina stretch sana, drop it.
Ngoja nikwambie Beauty, go to Google, go and Google Mildred Awiso. You understand?
I know Ati.
A battle starts way back, even when I was not born. You get? So mimi I don't go there to fight her. You get? Sijui shida zake ziko wapi. Mimi I won't fight her. But what I did not want yesterday, what I was doing, I was making myself clear that whatever shit they got going on, I should be left out. You understand? And then there are so many calls, Beauty, unajua. Let me talk about what I'm facing here on TikTok. You understand? Now, there are some people that come and call me, especially our mama wa majuu. I'm not understanding what's the problem, nyinyi wa mama wa majuu nyinyi. Because, not you, Diana. Because unapata mtu anakucall overnight amekuweka kwa simu. Now I pick the call because I think it's something important. You understand? But with me, when I hear your stuff, imagine hata saizi kuna watu nalenga because of making two or one call that are useless to my ears. Na mimi ni mtu nitakuambia. And when I start telling you that, unakuja kwa platform na kuona sasa unachualo. Sasa wewe umekuwa against the judge because at one point I did not entertain your stupidity kwa phone call yangu. You get? So people call me, people are calling me different issues. You understand? And me, I'm like, no, I don't do side talks. If you're talking about beauty, I'm going to beauty's platform, nimwambie. Then they're like, oh, hapana, wacha tu, wacha tu. You see what I'll be doing, Beauty? Any phone call, na hiyo nimeamua, any phone call I will be recording it, na ukiongea na mimi overnight, kesho asubuhi ninakuja natangaza.
Judge.
Now I'm becoming Radio Jambo. I am giving the phone call how it was given and you handle that issue hapa kwa platform. Ndio kesho usiseme tulikuwa na judge. Una get?
Okay, Judge, hold on a minute. Let me cut you short. Kidogo tu. Now, I understand fully what you're saying and I agree. But
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.